Haya, Young Africans tayari imetua pale mkoani Lindi kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mchezo ambao unapigwa siku ya Jumapili na Namungo ndio ambao watakuwa wenyeji kwenye mchezo huo, ama ndio ambao watakuwa nyumbani wakiwakaribisha wananchi ama wakiwakaribisha Young Africans. Antonio Nugaz, ofisa wa uhamasishaji wa kikosi hicho, ni miongoni mwa watu ambao wameambatana na listi ama orodha ya wachezaji waliosafiri na kikosi kuelekea pale mkoani Lindi. Utamsikia hapa kwa undani na uzuri zaidi akieleza pia hali ya kikosi na maandalizi ambayo yanaendelea ama kile ambacho kinaendelea kwa sasa kabla ya mchezo wao siku ya Jumapili ambao wanapiga nafikiri ni kesho, ndo maana yake tunazungumzia Jumapili itakuwa ni kesho, ndo mchezo wenyewe ambao utapigwa. Lakini wakati tukiendelea kuweza kujuzana pia taarifa zetu mbalimbali, naomba pia kuendelea kuweza kuchukua tahadhari juu ya ugonjwa ama virusi vya corona ambavyo vimeendelea ama taarifa na ripoti mbalimbali zimeendelea kuweza kuripotiwa kwamba baadhi ya nchi za Afrika ambazo zimeongezeka kwenye listi na tayari Kenya imeshakwisha kutajwa ama imegundulika pia kuwa na mgonjwa wa virusi hivyo, ama tayari imebainika kuna mtu ambaye yuko Kenya pale amebainika kuwa na virusi hivyo. Kwa hiyo Watanzania pia tunaombwa kuwa kuchukua tahadhari juu ya ugonjwa huo ama juu ya virusi hivyo, ikiwemo pamoja na kufanya usafi na nini na kuto kugusana ama kutokuwa karibu na watu tofauti tofauti kwenye msongamano na nini. Na kuthibitisha hilo, shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani Afrika, naizungumzia CAF, imebidi kuweza kuahirisha baadhi ya michezo yake kutokana na mlipuko wa virusi hivyo vya ugonjwa wa corona ambao ulitangazwa na shirika la afya duniani, izungumzia WHO, kuwa janga la dunia kwa sasa hivi. Kwa hiyo kwa mujibu wa kaimu katibu mkuu wa CAF Abel Bah amechukua uamuzi huo na umefikiwa baada ya kikao cha kamati ya dharura ya CAF ambacho kiliweza kukaa michezo hiyo mechi hizo ambazo zimesimamishwa mpaka hapo itakapoweza kutoa taarifa nyingine ni zile za mchujo za fainali za mataifa ya Afrika, izungumzia AFCON 2021 ambazo zilikuwa zichezwe kati ya Machi 25 na Machi 31 mwaka huu, na nyingine za ni michezo ya mchujo wa kombe la dunia kwa wanawake chini ya miaka 20 zilizopaswa kuchezwa kati ya Machi 20 na 29 mwaka huu. Pia mechi ya mchujo za AFCON ya wanawake 2020 ambazo zilipangwa kuanza kufanyika kati ya April 8 na 14 mwaka huu. Kwa hiyo kuhusu fainali pia za CHAN zilizopangwa kuweza kufanyika nchini Kameruni kuanzia April 4 hadi 25 mwaka huu, ujumbe kutoka kamati ya tiba ya CAF umetumwa nchini humo kuweza kuangalia hatua zitakazochukuliwa na kamati ya maandalizi kuhusu virusi hivyo. Ujumbe huo utakuwa Kameruni kuanzia Machi 14, ni kesho leo hadi 15 mwaka huu, na CAF itafanyia uamuzi baada ya kuweza kupokea ripoti yao. Tahadhari sana hiyo, tafadhali sana weza kuzingatia hilo, Mtanzania na mpenda michezo pia ambaye unaendelea kuifuatilia Voice Kitaa TV. Haya, tuangalie sasa taarifa zetu mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kutufikia. Kikosi cha Young Africans kimeweza kuwasili siku ya jana jioni mkoani Lindi na kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo dhidi ya Namungo Football Club ambao utapigwa katika uwanja wa Majaliwa wilaya ya Ruangwa siku ya Jumapili, nazungumzia kesho Machi 15, ambao utakuwa ni mchezo wa mzunguko wa kwanza nafikiri sasa, manake hawajacheza ama hawajakutana kati ya Young Africans pamoja na Namungo Football Club. Sasa afisa wa uhamasishaji wa kikosi cha Young Africans, namzungumzia Antonio Nugaz, ni miongoni mwa watu ambao wameambatana na kikosi, anatueleza kuelekea kwenye mchezo siku ya kesho, hali ya kikosi ikoje na namna gani ambavyo wameweza kujiandaa kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Moja kwa moja kupitia hapa Voice Kitaa TV, Antonio Nugaz anasikika, alafu baada ya hapo ripoti mbalimbali ambazo nitaendelea kukupatia kupitia hapo Voice Kitaa TV. Msikilize Nugaz.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kikosi cha mabingwa wa kihistoria Young Africans kimewasili salama, ikiwa tunakwenda kupambana kwa ajili ya pointi 3 na timu ambayo ina utofauti na sisi wa pointi 1 tu katika mapambano hayo, ambapo tunacheza kule kule kwao Ruangwa. Kwa hiyo kikubwa ni kiasi cha kwenda kwenye mapambano na kudhamiria kuchukua pointi 3. Hakuna namna, ni kupambana tunakuchukua pointi 3. Yaani kiufupi ni mechi ambayo itakuja kuleta hamasa kubwa sana siku ya Jumapili kuliko mechi nyingine zozote, kutokana na ubora wa kikosi cha Namungo na ubora wa kikosi chetu Young Africans. Kwa hiyo tutegemee kuona mpira mzuri, mpira wa pasi, mpira wa kupresi, mpira ambao utachezwa kwa mithili ya watu ambao wanatafuta ubingwa fainali. Kwa Lamine Moro yes, lakini Bernard Morrison yeye yuko sawa na yuko tayari, na daktari amesema kabisa tunaweza kumtumia Bernard Morrison kwenye mchezo ujao. Kwa hiyo kikubwa cha msingi tuombe dua, kila kitu kitakaa sawa. Tofauti ya kukabidhi milioni 20 ni tofauti na unavyokabidhi milioni 10, ni tofauti na unavyokabidhi milioni 5. Pesa ikianza ya shilingi milioni 100, kuna mfumo, kuna taratibu za kibenki ambazo huwezi kubeba tena kwa mkono hivi ukaondoka nazo kama machungwa. Kwa hiyo ni mfumo ambao wanaingiziwa kwenye akaunti zao na walikuwa kwenye process, na jana kikao cha mwisho kilifanyika juu ya dividends za wachezaji ili wote wawe na furaha, wote wapate kufurahia lile gawio la milioni 200 kutoka brand chapa GSM. Ingawa sasa furaha yenyewe jana ndio tena iliingia shubiri baada ya kupoteza dhidi ya KMC. Kwa hiyo mengine atafuata ndugu yangu, lakini milioni 200 huwezi kuikabidhi misili ya machungwa, utakabidhi tu dami cheki watu waone, mambo mengine yaende. Lakini we Young Africans we are happy na kinachoendelea na mdhamini wetu brand chapa GSM pamoja na SportPesa na Taifa Gesi wakichagiza kuelekea kuitimilisha Young Africans ya mafanikio, Young Africans ambayo itakuwa very competitive team mwakani na mwaka huu. Kila ambacho tutaweza kukitimiza ndio mashabiki wapenzi na wapenda soka wajue tutakuwa tumeishia hapo, lakini mwakani insha Allah tutakuwa na very strong team in Tanzania. Na wape salamu siku ya KMC jana ziligoma, lakini tutakwenda kuwapa salamu.
Ni ripoti hiyo kutokea pale mkoani Lindi ama kutokea Ruangwa kule ambako Young Africans itacheza mchezo wao wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu na wakazi wa mikoa ya Lindi na Mtwara, na utakuwa na upinzani mkali kutokana na ubora wa timu hizo ama kutokana na ubora wa timu zote mbili kwa maana ya Young Africans lakini pia Namungo Football Club ambayo inashika nafasi ya 4, yani chini ya Young Africans kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, wakiwa wamekusanya alama 49, alama moja pungufu ya Young Africans wenye alama 50 wakiwa katika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu. Hata hivyo, Namungo pia imecheza mchezo mmoja zaidi ya Yanga, kwa hiyo wenyewe wako mbele kuliko Young Africans, na timu hizo bado hazijapoteza mchezo kwenye uwanja wake wa nyumbani. Na izungumzia Namungo Football Club kwa msimu huu, na watakutana na Young Africans ambayo yenyewe imetoka kuweza kujeruhiwa ama imetoka kuweza kupoteza mchezo wa ligi kuu dhidi ya vijana kutokea Kinondoni Kino Boys, na zungumzia KMC siku ya juzi, na hii itakuwa mara ya tatu kwa Young Africans kucheza kwenye uwanja wa Majaliwa tangu uwanja huo ulivyozinduliwa mwaka jana. Mchezo wa kwanza ulikuwa kwenye hafla ya uzinduzi ambao uliweza kumalizika kwa sare ya bao 1-1, kisha Young Africans ikarejea dimbani hapo kwenye mchezo wa kombe la FA na kuweza kufanikiwa kuweza kuondoka na ushindi wa bao 1-0. Na msimu huu mchezo wa kwanza kuweza kuzikutanisha timu hizo ndo ambao unaenda kuchezwa ama ndo timu hizi zinaenda kukutana kwa mara ya kwanza kabisa kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na bado mchezo wa pili ambao tena Namungo watalazimika ama watatakiwa kuweza kusafiri mpaka hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kucheza na Young Africans. Namungo iliyopo kwenye hali nzuri kwa maana ya utimamu wa kikosi chao unatarajiwa kuweza kuleta ushindani kwa Young Africans kwenye mchezo wa siku hiyo kesho ama kwenye mchezo wa hapo kesho, na ukizingatia alama ambazo wanazo Namungo pamoja na alama ambazo wanazo Young Africans. Namungo Football Club ambao ni msimu wao wa kwanza kabisa kuweza kucheza kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, imekuwa timu ambayo imeonyesha ushindani ama imekuwa timu ambayo haifungiki kirahisi na imeendelea kuweza kupata matokeo ya chanya ama matokeo chanya kwenye michezo yao mbalimbali ambayo wameendelea kuweza kuicheza. Huenda Young Africans ikakabiliwa na mchezo mgumu mbele ya Namungo, ama huenda ukawa mchezo mgumu kwa sababu Namungo atahitaji kuweza kupata matokeo ya ushindi, lakini Young Africans anahitaji matokeo ya ushindi kuliko Namungo ambavyo wanayahitaji matokeo hayo, na hilo linajiri wakati Young Africans ambayo imetoka kuweza kupoteza dhidi ya KMC, na baada ya hapo kelele za mashabiki ambazo zimeweza kuamka na kuweza kufuta kabisa ushindi ambao waliweza kupata dhidi ya Simba Sports Club siku ya tarehe 8 ya mwezi huu wa tatu dhidi ya wapinzani wao ama watani wao wa jadi, na wazungumzia Simba Sports Club walivyochapa bao 1-0. Na matokeo ya juzi dhidi ya KMC ilianza kuleta kelele za mashabiki ambazo ziliweza kuamka zaidi na kudai kwamba timu kwa nini haifanyi vizuri na kuitaka timu hiyo kuendelea kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo huenda Young Africans ikapambana kuweza kuamka ama kuweza kuchukua alama zote tatu muhimu kwenye mchezo wa siku ya kesho na kuweza kuwarejeshea mashabiki furaha yao ambayo walikuwa nayo kwenye siku kadhaa hivi baada ya kuweza kuwafunga Simba Sports Club. Tunatarajia furaha hiyo itaweza kurejea ama wataweza kuirejesha furaha hiyo kwenye mchezo siku ya kesho. Taarifa na ripoti mbalimbali naendelea kuweza kuzifuatilia kuweza kufahamisha kwamba ni kina nani ambao wameweza kusafiri na kikosi ama walioambatana na kikosi mpaka pale mkoani Lindi kwa ajili ya mchezo huo, lakini pia ni kina nani ambao pengine wanaweza wakakosekana ama wakaukosa mchezo pia. Endelea kuweza kubaki kupitia hapo Voice Kitaa TV kwa sababu bado ripoti ni nyingi ama taarifa mbalimbali zinaendelea kuweza kukufikia, ama kadri ambavyo zinanifikia basi nitahakikisha kwamba na kufahamisha kwa urahisi zaidi. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini asante na heshima kubwa kwako kama tayari ulishakwisha kusubscribe, na tunaendelea kuweza kufuatiliana kwa ukaribu zaidi. Nikutakia wakati mwema, tukutane tena wakati mwingine kwenye mwendelezo wa taarifa zetu.